Takwimu za maambukizi ya virusi vya korona zinazidi kubaini kuwa wanaume wameathirika zaidi na ugonjwa wa COVID-19 humu nchini. Hali hii inahusishwa na mienendo ya kila siku na mapuuza ya masharti yaliyowekwa. Elphas Lagat na taarifa hiyo.
Imebainika sasa kuwa wagonjwa wengi wanaougua ugonjwa wa COVID-19 ni wanaume ikilinganishwa na wanawake. Takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya leo zikionyesha kuwa thuluthi mbili ya visa 12,062 ni wa kiume. Hii inamaanisha kuwa wagonjwa zaidi ya 8,000 ni wanaume huku 4,000 wakiwa wa kike.
Sisi wanaume, sisi ndio tunaambukizwa zaidi na hii virusi, na ningewaomba tafadhalini, tafadhalini tufanye vile kina mama wanafanya.
Nilikuwa nivae lakini nikawa nimesahau kidogo.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, mapuuza kama vile kukosa kuvaa barakoa ifaavyo na kujumuika pamoja ili kubugia vileo, kuvunja kanuni za kafyu na kutangamana bila kuzingatia umbali wa zaidi ya mita 1 zinachangia sana idadi ya maambukizi kwa wanaume.
Kule katika soko kina mama wanavaa mask. Sisi wengine ukituangalia katika pale tunatengeneza katika garage, tunatengeneza magari, unaona sisi hatuna mask. Kwa hivyo mimi nawasihi wanaume, tafadhalini, we are double, 2/3 of the infections are actually men.
Katika kipindi cha saa 24 wagonjwa watano wameaga dunia kutokana na ugonjwa wa COVID-19 huku visa 389 vikiripotiwa katika kipindi hicho. Takwimu za leo zinaonyesha kuwa visa 260 ni wanaume huku 129 wakiwa wa kike. Jumla ya watu walioambukizwa korona kufikia leo ni watu 12,062. Vilevile madaktari 20 wanatarajiwa kuwasili nchini kutoka Cuba, ikiwa ni mojawapo wa mikakati ya kuimarisha uwezo wa wataalamu kupambana na janga la korona. Serikali pia ikitangaza mipango ya kuendeleza matibabu ya nyumbani kwa wagonjwa wasio na dalili ya athari na makali ya ugonjwa huo.
So if you can be able to take care of you at the home level, psychologically you are better prepared to be able to recover best at home in a home environment compared to institutional environment.
Serikali inaendelea kusisitiza kuwa iwapo visa vitaongezeka zaidi, italazimika kurejesha marufuku ya safari pamoja na kuendeleza kafyu katika juhudi za kupambana na ugonjwa wa COVID-19. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.